Karibu mtazamaji kwenye Kioo cha Hoja, tukiendelea na mjadala wetu kuhusiana na matakwa ya walimu. Tunakwenda vizuri sana na pia vile vile naona wanaoshiriki hapa ambao ni watazamaji wetu wapendwa. Nitasoma jumbe zenu kwenye muda usiokuwa mrefu, lakini kwa wageni tulionao, Mwalimu Tom na Mwalimu Jasper, nadhani umeona kidogo kulikuwa na mtihani pale, watu wakiulizwa maswali mawili matatu kuhusiana na namna hali ilivyo katika sekta ya walimu na pia ni nani alianzisha miungano hii, kando na kutaka kujua pia katibu mkuu mpya wa sasa ni nani. Na maswali kwenu pia, labda kwa Mwalimu Jasper.
Najua kocha unamruhusu kidogo, lakini kocha ni kocha.
Kocha ni kocha, lakini kocha leo acha tukujaribu. Rais yupi labda hapa nchini ambaye amewahi kuwa mwalimu?
Kwamba Rais Daniel Toroitich arap Moi alikuwa mwalimu.
Vyema kabisa. Umepata. Labda tuende kwenye swali lingine hapa kwa Mwalimu Tom. Katibu mkuu wa chama cha KNUT hivi sasa, hilo ni rais mwalimu bwana, umetoka kumtaja.
Mbona unamuuliza swali jepesi ni kama
Mwalimu, labda utupe maana halisi ya Kiswahili ya lile neno TSC.
Ni tume ya kuajiri walimu.
Na mwisho kabisa,
natofautiana naye kwa sababu TSC wajua ina majukumu mbalimbali, kuajiri walimu, kuna swala la transfers na nini. Kwa hivyo ni tume ya huduma za walimu, kwa sababu kuna huduma mbalimbali, kuajiri, transfer, mambo mbalimbali hapo natofautiana.
Za walimu. Nadhani haya ni mambo ambayo yanaandamana na majukumu yake yale yote.
Naam, huduma kwa walimu.
Labda pia Mwalimu Jasper kuniambia ya mwisho tu hapa, nani alipigania kubuniwa kwa hichi chama cha KNUT?
Kuna watu wengi tu ambao wamechangia ukuaji wa chama hiki cha KNUT. Kuna wengi tu, na hapa tunazungumzia watu kama vile Ambrose Adongo, tunazungumzia watu kama vile kina David Osiani. Lakini pia chama hiki wajua kinatokana na pia ile tunasema ni trade unionism ambayo ilianzishwa na Tom Mboya, ambao Tom Mboya aliweza kuchangia zaidi katika huu muungano kuwa bora zaidi, mbali na muungano wa wafanyikazi kwa jumla, lakini kutokana na jitihada zake palianzishwa hiki chama cha KNUT ambacho wengi wameweza kushikilia, na wengine ambao ni marehemu sasa hivi hadi sasa, ambapo katibu mkuu ni Collins Oyuu pamoja na yule mwenyekiti ni Hesbon Otieno.
Ndio. Vyema kabisa. Umepata wote, lakini cha msingi ni kwamba ni Rais Daniel Moi pia alikuwa kwenye harakati hizo, ingawa kulikuwa wakati wake pia kulikuwa na maandamano makubwa sana kuwahi kufanyika ya walimu katika enzi zile za Ambrose Adongo.
Naam.
Asante sana. Twende moja kwa moja tumsikize Beti akiwa viwanjani pale, labda sijui wananchi wanasema nini kuhusiana na haya matakwa ya walimu.
Asante sana Manzu. Hivi sasa niko na mzazi ambaye pia atakuwa ananieleza maoni yake ni yepi. Kumbuka tunauliza kama tunakubaliana na mgomo wa walimu ili kushindikiza mazungumzo na makubaliano kuhusu mkataba wa CBA ili waweze kusikizwa. Basi tutakuwa nikiongea na mzazi mmoja hapa. Jina lako?
Francis Wawero.
Jina lako?
Francis Wawero.
Moses Waweru. Francis. Unakubaliana Francis na walimu wagome ili waweze yale ambayo wanataka yaweze kusikizwa?
Mimi kulingana na mimi ni mzazi, siwezi kubali walimu wagome saa hii. Juu already wamekaa, watoto wamekaa nyumbani mwaka mzima, hakuna masomo, hakuna nini. Walafu wakirudi nyumbani, hii ni shida tena. Mtoto bado analipiwa nini? Bado analipiwa fare ya kwenda shule na fare ya kurudi nyumbani. Hiyo ni pesa mingi sasa tunakuwa tunatumia kama Wakenya. Na kama mimi kama niko na watoto wawili secondary school, wako form 3.
Aha.
Sasa kusema mtoto arudi shule, hiyo ni pesa mingi sana tunatumia mtoto akirudi nyumbani. Mimi sioni haja mwalimu ati agome saa hii kulingana na uchumi ya Kenya mahali imetufikisha, sioni haja ya mwalimu agome hata kidogo. Hata wao wanafaa waelewe, wao wenyewe waelewe, waone ile shida iko na Wakenya saa hii. Kwanza wazazi sana sana na wale watu wajaandikwa mahali. Wao hata wako na bahati, walikuwa wanalipwa mshahara hata wakati ya corona. Sisi hatukuwa tunalipwa mshahara, tulikuwa tunakatwa mshahara yote.
Asante sana kwa maoni yako Waweru. Karibia. Jina lako?
Kwa jina anajulikana kama Ronald Mtua.
Aha.
Yeah.
Maoni yako ni yapi kuhusiana na swali hili ambalo tunaongelea siku ya leo?
Maoni yangu ni kuwa mimi nakubaliana nao wagome. Reason being, Government haichukulii sekta ya elimu kuwa very serious na ndicho ni among msingi bora wa taifa, because hata kitu wangekuwa nafanya wabunge, hata kungekuwa na sitting allowance kwa bunge. The cash ambayo inatumika kwa sitting allowance ya bunge ingekuwa inatumika kulipa walimu. Mbunge wacha alipwe kwa talking allowance kwa bunge. Mbunge vile anaongea ndivyo alipwe, not sitting, because kuna wabunge wamelala na akilala already ashakalia hiyo kiti analipwa. The cash should be used to itumike kulipia walimu, ndio at least migomo ziache kuwa. Because I remember I was in school wakati mgomo ulikuwa mwingi sana shuleni na haikuwa picha nzuri sana kwa taifa. So hawa wabunge ambao wanapitisha, ambao bado ndio watapitisha ikiwa watalipwa ama wasiongezwe mshahara, waongezwe. Hao wenyewe the public servant wengine wanasema waongezwe, wanaongezwa ni sawa, lakini kwa walimu pia inafaa ichukuliwe serious sana. Wabunge waache kulala kwa bunge, iache kuwa sitting allowance, ikuwe talking allowance. Sitting allowance iende kwa walimu.
Asante sana kwa maoni yako. Karibia ndugu, jina lako?
Okay, naitwa James Oko. Okay, mi nilikuwa naona walimu hawafai kugoma, inafaa wavumilie juu ni watoto wanaumia. Unajua watakuwa wanagoma juu wanataka pesa ya hiyo, itakuwa inawa benefit. So unajua wazazi wamelipia watoto pesa, alafu watoto pia wame waste time sana hii time ya corona, ikabidi wapunguze some weeks ndio wasome, ndio wa catch up na normal academic year. So unajua wakigoma watazidi kurudisha watoto chini. Saa hawafai kugoma, ni kuvumilia tu everything.
Lakini ukiangalia wafanyikazi wengine wa umma wanapotaka kuongezewa mshahara wanaongezewa, lakini walimu wamekuwa wanalalamika kwamba hawaongezewi mshahara kwa njia zile ambazo wale public servants wengine wanaongezewa. Unafikiria suluhu ni nini?
Okay, ni kuelewana tu, lakini inafaa wavumilie. Unaona walimu ni very important in everybody's life. So unajua inafaa wavumilie, lakini waelewane na government ndio walipe, lakini inafaa wavumilie, hawafai kugoma. Wakigoma ni watoto wanaumia na wazazi wamelipa fee, so waki expect a lot from the teachers ndio wapewe watoto. Sasa hawafai kugoma, mi naona hivyo, hawafai kugoma juu wanalipanga hata kama wamefunga. Unaona kama wamefunga math wamefunga huwa bado wanalipwa. Sasa mimi naona hawafai kugoma. Inafaa wavumilie tu. Everything is possible. Yeah.
Asante sana. Asante kwa maoni yako. Basi umesikia maoni, wanasema wakubaliane na ile tume ya TSC, wakubaliane na SRC ili watoto wasiweze kuathirika upande huu mwingine, manake mwaka uliopita watoto walikaa nyumbani, na pia kuna yule mzazi wa Weru alisema ya kwamba hao walimu walilipwa wakati hao wenyewe wako wanapata wazazi, na pia walimu wa shule za private wako wanapata mshahara, wale wa public walikuwa wanapata mshahara. Kwa hivyo kidogo wakuwe considerate, eh? Wanasema considerate. Manzu, tuwasikize walimu.
Asante. Asante sana Beki kutoka hapo katikati mwa jiji la Nairobi, na hisia hizo kutoka kwa Wakenya pia tunashukuru sana kwa kushiriki. Je, unadhani walimu wana haki ya kufanya mgomo endapo tume ya kuajiri walimu hapa nchini yani TSC haitotekeleza matakwa yao? Asanteni sana. Kuna wengi tu pia wanatuma jumbe zao kupitia ile namba 22155. Walimu ama mwalimu ana haki ya mgomo kwa sababu hapati ile pesa ambayo anayohitaji, na manake pia anaendelea kusema kwamba school fees ni mingi, wakigoma wafutwe waajiriwe wengine. Haya, huyu anasema hawana haki ya kugoma. Ndiyo, SRC wasitudanganye, ilhali waliopatia ma MCA, yani wale wawakilishi wadi, marupurupu na magari. Naunga mkono mara 100%. Asante sana. Coach Ronald huyu anasema walimu wako na haki ya kufanya mgomo, na mwingine hapa anasema kwamba walimu wagome kwa sababu Magoha alikuwa akijipiga kifua sana, wasilipe fees ila wanapora pesa za walimu, wagome kabisa. Huyu ni Mulunda akiwa maeneo ya Baba Dogo pale. Asante sana. Huyu ni Eric wa Matunda anasema walimu wana haki ya kugoma kwa sababu wasipofanya hivyo madeni yatawamaliza. Haya, Isaac Obuya kutoka Kisumu anasema mwalimu ana haki ya kudai pesa zake. Nitarudi baadaye tusome baadhi ya jumbe na pia tuangalie wale ambao tumeweza kuwasiliana nao kupitia mtandao wa kijamii. Mwalimu Tom, tayari TSC wamesema kwamba hali ya maisha ni ngumu kwa sasa upande wao, kumaanisha kwamba itakuwa ni vigumu katika kipindi cha miaka miwili kulingana na agizo ambalo wamepewa kutoka katika ile tume ya kuratibu mishahara. Hatua hii mnaichukulia kwa uzito gani upande wenu kama walimu ambao pia nyinyi mnakumbwa na hali ngumu ya maisha?
Nadhani imekuwa sauti ya tume hiyo tangu awali, tangu zamani mwalimu alipoashiria kwamba anataka kugoma, na hakuna siku milele tume ya kuajiri ama kuwahudumia walimu alivyosema Jasper itawahi kukubali kwamba sasa hali ni nzuri na mwalimu anastahili kulipwa. Hakuna siku, kwa sababu nadhani kwamba KNUT inawatetea walimu na tume ya kuajiri walimu inajaribu kusukuma kwa upande wao ili wasije wakatumia pesa kuajiri walimu. Nilivyosema awali ni kwamba vita hivi vinapoendelea, nadhani nyasi ndizo zitakazoumia wanafunzi wetu. Na mimi kulingana na mchanga ambao nimeutazama na kusikiliza kutoka kwa wazazi ambao wanajaribu kuzungumza kuhusiana na suala hili zima, ni wakati mwafaka sasa hivi wazazi wanastahili kushirikiana na kuungana na walimu iwapo kwa hakika wanathamini nafasi ya mwalimu katika jamii. Mwishoni mwa siku wazazi ndio wataumia zaidi, kwa sababu wanapoendelea kuunga mkono serikali na wao hawana mwakilishi ambaye ana msimamo dhabiti wa kuhakikisha kwamba anawatetea wazazi, basi siku moja tutakuja kufikia pahali tuweze kukwama. Nasema hivi kwa sababu mara nyingi tunapotazama mchakato mzima wa elimu nchini, wazazi wetu wamekuwa wakichukuliwa tu kama matambara mabovu, kwamba hata hawajui kitu ambacho kinaendelea kule shuleni. Hata tuseme kwamba usaili umefanywa kwa wazazi wengi, huenda hata hawajui wanafunzi wao wanaendelea kufanyiwa nini shuleni. Nasema hivi kwa sababu hatutazidi kuendelea kulia huku serikali ikiendelea kulimbikiza majukumu mengi kwenye shughuli nyingi kwa wakati mmoja. Sasa hivi serikali inajaribu kwamba inataka kutekeleza mtaala mpya wa umilisi CBC katika shule zetu kwa kutumia gharama nyingi na rasilimali nyingi ambazo hawataki kuwapatia walimu. Mimi siwezi nikathamini kwamba serikali inapoendelea kujenga madarasa kule shuleni, hayo madarasa ndiyo yatawafunza watoto wetu. Afadhali tukose hata hayo madarasa ndiyo, lakini tuwe na walimu ambao wanalipwa na kuwafundisha watoto wetu. Hata tukitazama tangu zamani, wengine wetu, mimi Bwana Jasper na wewe ndugu Manzu, hali ambayo tulisomea wakati wetu, tulikuwa tunaketi kwenye mawe, lakini sasa hivi tunadadavua mambo. Tuliweza kupata elimu kutoka kwa walimu ambao walikuwa wanalipwa vizuri kwa wakati ule. Kadiri serikali inapoendelea kulia kwamba hakuna hela, wangalianza sasa hivi hili shida hii isiendelee kwa muda mrefu, kwa sababu sasa hivi idadi ya walimu inaendelea kuongezeka, wanaendelea kuajiri walimu wengi ambao hawawalipi. Afadhali waanze na wale ambao tayari washaajiriwa, waanze kuwalipa vizuri, ili hata wale wanafunzi ambao tunawafundisha shuleni waweze kuwa na moyo wa kuweza kujiunga na taaluma ya walimu. Nilivyosema mwanzo ni kwamba jinsi tunavyoendelea katika kizazi ambacho kinafuata, huenda hata wanafunzi hawatajiunga na taaluma ya kufunza kule shuleni. Na walimu wanaendelea kustaafu. Hata sasa hivi tume ya kuajiri walimu nchini inaendelea kuajiri walimu na walimu wanaendelea kujiuzulu kutoka kwenye taaluma nzima. Kwa hivyo ni swala ambalo mimi ninasema kwamba hata kama tunajaribu kukataa kwamba walimu hawana haki, kikatiba wanakubaliwa, madaktari wanagoma.
Ndio.
Kwa hivyo nadhani kwamba ni safu ambayo sasa hivi serikali inaweza tu kusikiliza watu wakati ambapo wanajitoma kwenye migomo.
Ndio, ndio.
Walimu wanapogoma wana haki ya kugoma kikatiba, mradi tu wagome kwa usalama na waweze kufuata zile itifaki ambazo zinastahili, waweze kuwasilisha kilio chao ili waweze kupata malipo. Sasa hivi tukifuata yale makundi ya ama madaraja ya kuwalipa walimu, unaweza kupata mwalimu anapoajiriwa katika shule zetu, mshahara wake anaanzia shilingi 20,000, na labda yule mwalimu ana familia, ana watoto ambao anaelimisha shuleni, lakini wazazi pamoja na serikali wanasahau kwamba huyu mwalimu pia ni kiumbe.
Amu? Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Kwa hivyo mimi bado nina ule msimamo kwamba walimu waingie barabarani, hata ikiwezekana wale walimu ambao wanafundisha katika shule za kibinafsi wajiunge na hao walimu, tuimbe. Wazazi pia tunawaomba waweze kujiunga nasi tuweze kupiga kelele hadi serikali itakaposikiliza kilio chetu, ili tuweze kuishi vizuri jinsi ambavyo wanataaluma wengine wanavyoishi katika jumuiya ya ulimwengu.
Vyema.
Nashukuru.
Asante, asante sana Mwalimu Tom Jasper.
Kuna mambo hapa yamejitokeza kidogo pia ambayo ningesema nitaunganisha kulingana na kauli ambazo zimetolewa pia tupate kusikia hisia zako kama mwalimu. Mmoja wa watazamaji anayetazama na kupitia mtandao wa kijamii, tuliuliza hili swali, Daniel Juma Omondi anasema kwamba walimu wazingatie mikakati ya majadiliano. Nadhani hii ni ile kauli ambayo pia imeweza kupazwa na katibu mkuu mpya kwamba tukae chini tuzungumze bila kwenda mahakamani. Walimu wazingatie mikakati ya majadiliano na wala sio kufanya migomo. Kwa kauli yako, labda unadhani iwapo mutaitana chini kuzungumza walimu na upande wa mwajiri na hata washikadau wengine, kwa mfano ile tume ya SRC, kutapatikana mwafaka?
Asante ndugu Ali Manzu. Mwanzo wajua sekta ya elimu ni sekta ambayo taifa lolote lile linafaa kuwekeza juhudi, hela pamoja na rasilimali. Kwa hivyo ni vyema tume ya kuajiri walimu ingejipanga awali kwamba walimu katika mkataba wa makubaliano wa mwaka 2021 na mwaka 2025 tutaongeza kiasi hiki cha pesa. Kwa mfano, wakati wanasema kwamba hakuna pesa, sasa hivi Wakenya wanajua kwamba serikali inajihusisha katika miradi mbalimbali. Tunazungumzia upanuzi wa barabara mbalimbali, tunazungumzia wengine ni COVID millionaires. Kwa hivyo wakati walimu wanaposikia kwamba serikali haina pesa, ni jambo ambalo linawaudhi walimu na ni jambo ambalo linawavunja moyo, na ni jambo zuri ambalo kwamba makubaliano ndiyo nyenzo ifaayo, kwa sababu jinsi alivyosema Mwalimu Tom, fahali wawili wanapopigana kinachoumia ni nyasi. Kwa hivyo wakati ambapo walimu watakuwa wanazozana, wanaoumia zaidi ni hawa watoto ambao watakosa elimu. Lakini jinsi ambavyo pia nilisema sasa hivi jinsi vyama vile vya kutetea walimu vilivyo, sidhani kwamba vinaweza vikaongoza mgomo wowote, kwa sababu sasa hivi vyama hivyo vimedhulumiwa sana, vimenyong'onyea. Sioni kwamba vinaweza vikaita mgomo wowote ule na watu wakatokea kule nje alafu wakakuja kuandamana. Alafu pia jambo ambalo alikuwa anazungumzia Mwalimu Tom wakati ambapo tunazungumzia maslahi ya walimu, ndugu Ali Manzu, kuna walimu ambao walisahisha mitihani ya KCSE. Walimu hao hawajalipwa hadi sasa. Serikali haijaweza kutoa taarifa kusema kwamba tutawalipa kwa wakati fulani. Kwa hivyo hilo ni swala ambalo linaumiza walimu. Hawa walimu niliwahi kusahisha mitihani ya KCSE. Changamoto ambazo tunapitia pale ni nyingi: malazi, chakula, uchovu kazini. Kwa hivyo walimu hawa wanatarajia kwamba angalau wakati wanamaliza ile kazi ya kusahisha mitihani walipwe hela zao. Kwa hivyo hadi sasa wakati ambapo lile baraza la mtihani KNEC limetulia na alisemi chochote, jambo hili linawaudhi walimu. Alafu pia kwa kumalizia kauli hiyo, na sasa hivi tunazungumzia tume ya kuajiri walimu imetangaza nafasi 5,000 za kuajiri walimu. Na tunaona kwamba kuna wale ambao walikuwa wanaitwa ni interns, wale ambao TSC iliajiri kama wanagenzi, na sasa hivi wamepewa alama 30. Inamaanisha kwamba mwalimu ambaye alitoka chuoni mwaka 2010 hawezi akapata kazi, lakini ambaye amemaliza chuo mwaka uliopita atapata kazi. Kwa hivyo kuna hiyo hali ya tunasema kwamba ni ubaguzi katika sekta hiyo. Kuna wengi ambao wamesomea walimu, wapo nje, walitarajia kuajiriwa. Sasa hivi sasa tume ya kuajiri walimu inasema alama 30 kwa hawa ambao walikuwa ni wanagenzi. Kwa hivyo wengi wameweza, haki zao zimeweza kukiukwa.
Kuna jambo umelitaja Mwalimu Jasper kidogo hapa, tunataka tulidadisi kwa undani. Hivi hamuna imani na uongozi ulioko hivi sasa? Maanake unaposema kwamba viongozi ambao wamechaguliwa hivi sasa ni vigumu kwa wao kutoka kuelekea barabarani, na wakati ambapo ni haki kwa mwalimu kujitokeza na kupaza hisia zake kupitia maandamano. Hivi nikianza na Mwalimu Tom, dakika moja tu, hamuna imani na uongozi ulioko sasa?
Nadhani uongozi umekuwapo, lakini tunachokizungumzia ni kwamba ile nafasi sasa hawa viongozi wanapewa ili kuweza kupeperusha yale matakwa na maoni ya walimu umeweza kulemazwa na kudumazwa. Alivyosema ndugu Jasper mwanzo ni kwamba ndugu Collins Oyuu hata akijitahidi bado kuna uchechevu, kwa sababu walimu ambao watajitokeza kutoka madarasani ni wale ambao wamesajiliwa ama majina yao yalibaki kwenye tume ya kuajiri walimu. Wengi waliandika barua wakajitoa. Kwa hivyo mwalimu atasema mimi niliondoka kwenye tume hiyo, akiogopa kupoteza kazi yake.
Nadhani suala hili lisiwe tu kwenye upande wa walimu. Hata tunakumbuka vizuri madaktari walipogoma, wale manesi wengi walipigwa kalamu na wanaendelea kuhangaika. Kwa hivyo nadhani kwamba tunapoendelea kwenda mbele sisi walimu, huenda tutapoteza imani kabisa na viongozi hawa, si wale ambao wanatusimamia kwa sasa, kwa sababu wao watajaribu kadri ya uwezo wao, lakini sasa wale ambao wanastahili kusikia kilio chetu hawakisikilizi kwa vyovyote vile.
Vyema, Mwalimu Jasper, kauli yako hapa kuhusiana na swala hili, hasa ukiweza pia utupe tofauti iliyoko hivi sasa kinyume na pale hali ilivyokuwa.
Naam, ndugu Ali Manzu, ili mgomo uweze kuwa na ufanifu au ufanisi lazima pawe na mkakati mzuri. Na niseme kwamba Wilson Sossion Mgala muwe na haki yake mpe. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na jitihada, jinsi ambavyo alivyokuwa anaweza kujieleza, alikuwa ni mtu ambaye anaweza kuwashawishi walimu kuingia barabarani. Sasa hivi tunazungumzia tume ya walimu ambayo ina wanachama 16,000. Awali tume hii ilikuwa na walimu zaidi ya 193,000. Sasa kwa mfano Collins Oyuu sasa hivi akisimama aseme walimu kesho msirudi skuli, utapata kwamba ni walimu 16,000 peke yake ambao hawatakwenda kazini, na kuna wengine ambao wajua wataogopa, wanaweza wakafutwa, kupigwa kalamu na kadhalika. Na hapa tunazungumzia tume ya kuajiri walimu, jinsi ambavyo imekuwa ikifanya mambo, haitaki walimu wagome, haitaki walimu waweze kuelekeza malalamishi yao. Kwa hivyo kusema kwamba mgomo unaweza ukafanyika sasa hivi ni jambo ambalo haliwezekani. Sasa hivi tume ambayo tunazungumzia KNUT ni sawa na mbwa ambaye amepigwa hadi akanyong'onyea, hajapewa chakula, na tume ya kuajiri walimu imefaulu katika kufanya huyu mbwa kunyong'onyea. Kwa hivyo hadi sasa mgomo huwezi ukafanyika, labda tu waseme katika vyombo vya habari TSC isipokubali tutagoma, lakini ukiangalia mikakati ambayo inahitajika ili mgomo uweze kuwa na ufanisi, sidhani kwamba sidhani kwamba KNUT inaweza ikaongoza, hata KUPPET sidhani kama wanaweza wakaongoza migomo. Ndio maana ni vizuri wakati ambapo wadau mbalimbali wajua, wakati ambapo TSC ilianza kuinyanyasa hii KNUT walienda mahakamani wakapata amri kadhaa, zile orders kadhaa in their favor, lakini TSC haikuwa inatii, na pia wadau wengine katika sekta ya elimu wakawa wamenyamaza, hawakuzungumza.
Ndio.
Sasa hivi sasa huyo ambaye ni KNUT, hata ukiangalia katika taarifa zenu za saa 1 tuliona jinsi ambavyo wale madalali auctioneers walikuja kuchukua meza na kadhalika. Kwa hivyo sidhani kwamba hiki chama kinaweza kikaongoza mgomo.
Vyema kabisa, asante sana kwa kauli hizo. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, mtazamaji. Kumbuka tukirejea pia tutakuwa ni wenye kusikia hisia zenu. Naona jumbe zinaendelea kuingia hapa kupitia 22155 na hata KTN News Kenya pia tutakuwa ni wenye kuangalia kunaendelea, lakini tuende kwenye mwenge wa lugha, alafu tutarudi baadaye tuendelee katika kumalizia mjadala wetu.
Karibu sana katika kipindi chetu cha siku ya leo. Kama kawaida, mimi mwalimu Wafula wa Wafula. Kipindi ni Mwenge wa Lugha. Hebu tuweze kutofautisha maneno haya. Haya maneno yamekanganya watu. Kuna neno mwalimu. Neno mwalimu ni mtu yeyote ambaye ana ujuzi fulani wa kuwapatia watu wengine kile wanachostahili kukielewa. Unaposema mwalimu ni mtu aliye na ujuzi ama taaluma au pengine ana uwezo wa kuweza kumfunza mtu mmoja kutoka kuelewa kitu kimoja hadi kitu kingine. Yule mtu ndiye huitwa mwalimu. Lakini walimu hawa hutofautiana kwa kutegemea wako wapi au wanafanyia wapi kazi zao. Mfano, mwalimu anayefunza watu darasani katika shule za msingi, tuna jina la jumla huitwa tu mwalimu. Lakini anayefunza katika vyuo vya walimu huitwa mdarisi. Yule mwalimu ambaye watu hufunza watu katika kanisa au pengine msikiti, iwapo ni mwanamke huitwa ustadha, lakini kama ni mwanaume huitwa ustadh. Iwapo ni mwalimu anayefunza chuo kikuu, ile ambaye anafunza chuo kikuu, yani pengine vyuo vikuu tofauti, yeye huitwa mhadhiri. Lakini katika hao hao kuna mwingine ambaye huwa anafunza chuo kikuu.